Kila mwanadamu ameumbiwa mapungufu yake. Asheri Media leo imefika nyumbani kwa mtoto Ramadhani ili kujua changamoto gani inayomkumba kwa sasa. Hapa tunapata nafasi ya kuzungumza na mama mlezi wa Ramadhani na kutueleza ni kipi kinachomsibu Ramadhani.
Babake mzazi alishamkataa. Kumkataa kwake kutokana na ulemavu alionao. Ramadhani Idi alipata matatizo kutoka kipindi anazaliwa. Alipata na changamoto, alizaliwa alikuwa hajiwezi, alichoka sana. Hivyo ilimlazimu kutumia hiyo mashine, sijui anasema mashine za aina gani hizo za watoto wanazoweka kupumulia. Kwa hiyo alipelekwa pale, akakaa kwa muda kama masaa 3, akatolewa. Baadaye tena hali ikamrudia, akarudishwa tena kwenye mashine. Mama yake yupo, ni mdogo wangu wa pili kunifuata. Ila amepata changamoto na yeye mwenyewe anaumwa. Hivyo ndo maana nikaamua kumpokea mtoto ili aendelee kujiuguza. Mama yake yupo nyumbani kwa wazee. Babake mzazi yupo, ila babake mzazi alishamkataa. Kumkataa kwake kutokana na ulemavu alionao. Amedai huyu mtoto kwa kwamba amechezewa, yani tuseme njia za kishirikina. Hivyo yeye atakuwa tayari kama huyu mtoto atapona, atatembea, atakuwa anaongea, ndivyo atatafutwa aitwe baba yake. Akasema mimi mtoto simhitaji na wala na amezaa naye watoto wawili, Lama na mdogo wake mwingine. Na sasa akasema yeye hayuko tayari kutokana na ulemavu wa Lama. Lama kama inawezekana atakapomtibia akipona, niko tayari kuwa baba yake na kumleta kwa ndugu zangu mimi, lakini kama hayuko ataendelea kuwa hivyo hivyo, basi huyo mtoto wenu tu.
Hatua gani sasa ambazo zimeshachukuliwa baada ya kumkataa mtoto kutokana na imani za kishirikina?
Mke wake aliamua kwenda kwa mwenyekiti baada ya kutelekezwa na familia. Wakaenda pale wakayazungumza, walivyozungumza alikataa pale pale mbele ya mwenyekiti. Umeona? Lakini sasa na yeye mwenyewe tukaona haina shida kwa sababu hawa watoto wanalelewa. Basi tu sitaki kutanda marefu, na yeye mwenyewe ndo kaamua kumkataa mtoto, tutalea tu kwa namna moja au nyingine. Ndio mpaka sasa hivi kaamua kunyamaza, hatujaendelea mbele zaidi. Lama haongei. Yaani kuongea kwake ni ishara tu. Ila mama anaita, baba anaita, ila mambo mengine yote ndo hawezi. Kama atahitaji maji atakuonyesha tu ishara, mama, maji. Akitaka kwenda haja, mama anakuonyesha mgongoni, tunatambua.
Mna mpango wote sasa wa kumpeleka shule kwa sababu umri wake sasa tayari ushakuwa mkubwa?
Shule alienda Singida, ila shuleni kule naona alishindwa kutokana na changamoto zake za kihuduma, ikabidi arudi.
Kitu gani ambacho alishindwa kutoka kwa mama?
Kwa sababu kila kitu anahitaji kuhudumiwa, kula, kwenda haja, kusafishwa, hata anapohitaji kwenda kulala mpaka msaada uwepo.
Ni kitu gani ambacho unatamani Watanzania na serikali waweze kukufanyia kwa Ramadhani?
Mimi ningependa labda wamsaidie wapate toroli za kibaskeli. Pili wamsaidie labda masuala ya mapempasi kwa niaba ya mtu anayemhudumia, anayejitoa kwenye kumsaidia, angalau iwe kuna unafuu fulani, na gloves za kuvaa kwa sababu ameshakuwa mtu mzima. Unaposhika kile kinyesi chake inakuwa sio vizuri sana. Kingine ningependa labda wamfikirie kuhusiana na shule, kama kuna shule ambazo zinaweza zikapata moyo wa kumsaidia kutokana na hali yake, basi aende. Maana ni haki ya msingi kwake. Maana akili yake iko vizuri, sio kwa kwamba useme labda kidogo kichwani. Anaelewa kila kitu.
Ni nafasi yako wewe Mtanzania sasa, kulingana na kile ambacho kimemfika kijana Ramadhani, kujua ni kwa namna gani unaweza kumsaidia ili aweze kukidhi mahitaji yake. Jina langu ni Anastasia Jacobo wa Asheri Media.